Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu mezani tunaye wakili msomi na rais wa TLS Boniface Mwabukusi akizungumza kuhusiana na habari ya bandari ya Bagamoyo kupewa Waarabu watu wa Saudia Arabia. Tutakwenda kumsikiliza wakili msomi Boniface Mwabukusi akizungumza mambo mengi makubwa na mazito kuhusiana na habari hii ya bandari ya Bagamoyo kupewa Waarabu watu wa Saudia Arabia. Nikusihi sana ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hakikisha kwamba unakuwa nasi moja kwa moja mpaka mwisho wa habari hii ili kusudi uweze kupata kumsikiliza vizuri na kwa umakini wa hali ya juu wakili msomi Boniface Mwabukusi akizungumza mambo mengi makubwa na mazito, huku akihoji serikali kuhusiana na habari hiyo ya bandari ya Bagamoyo kupewa Waarabu watu wa Saudia Arabia. Lakini kabla hatujakwenda kumsikiliza wakili msomi Boniface Mwabukusi, naomba nikukumbushe ya kwamba habari hii ya bandari ya Bagamoyo kupewa Waarabu watu wa Saudia Arabia ilitoka siku ya jana tarehe 13 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025, na ilitikisa sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo habari hii inasema ya kwamba Saudia Arabia inapata bandari ya Bagamoyo nchini Tanzania. Mamlaka ya Tanzania imekubali haki za upataji na makubaliano ya ukodishaji kwa kampuni ya SADC, yani Saudi African Investment and Development Co, kama ilivyoripotiwa na shirika la habari la Saudi SPA, akimnukuu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya biashara vya Saudi Arabia Hassan Ali Huwaiz. Idhini hii ni sehemu ya mradi wa East Project wa SADC ulio na lengo la kuwa lango la kanda ya Afrika Mashariki. Hivi ndivyo habari hii ya bandari ya Bagamoyo kupewa Waarabu watu wa Saudia Arabia ilivyokuwa inasema, kama jinsi ambavyo ilikuwa ikitikisa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, moja kwa moja baada ya habari hiyo, hivi ndivyo ambavyo anazungumza wakili msomi Boniface Mwabukusi. Hebu tuende tukamsikilize wakili msomi Boniface Mwabukusi na rais wa TLS akizungumza kuhusiana na habari hiyo ya bandari ya Bagamoyo kupewa Waarabu watu wa Saudia Arabia. Msikilize kwa umakini wakili msomi Boniface Mwabukusi akizungumza mambo makubwa na mazito sana. Kisha like video hii, comment hapo chini, lakini pia hakikisha kwamba una share video hii katika sehemu mbalimbali, hasa katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii, ili kusudi wengine nao pia waweze kupata nafasi ya kuitazama ama kuiona habari hii. Wakili msomi Boniface Mwabukusi anasema, nitumaini kuwa kanusho la serikali na wizara yenye dhamana ni muhimu. Nitumaini kuwa kanusho la serikali na wizara yenye dhamana ni muhimu. Kumekuwa na ripoti zinazosambaa kuonesha kuwa Saudia Arabia kupitia kampuni ya uwekezaji na maendeleo ya Afrika ya Saudi, yani SADC, imetwaa umiliki na haki za uendeshaji wa bandari ya Bagamoyo nchini Tanzania. Taarifa hizi zilianza kusambaa baada ya kauli iliyotolewa na Hassan Ali Huwaiz, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyabiashara wa Saudi, na zilichapishwa na vyombo vya habari kama Saudi Press Agency na Agam. Ni rai yetu kwamba serikali ifafanue kuwa umma ujue iwapo kweli kuna mazungumzo kati ya maafisa wa Tanzania na wawekezaji wa Saudi kuhusu jambo hili. Ni imani yetu kwamba makubaliano yeyote yatazingatia sheria namba 5 na namba 6 kuhusu ulinzi wa rasilimali zetu za asili. Tunashauri kama kuna mazungumzo yeyote kuhusu jambo hili yawekwe bayana mapema na wadau wote wahusike na suala la acquisition lisiwepo kabisa, ni kinyume cha sheria. Tunaweza kuzungumzia kwa muktadha wa PPP. Jambo lisilopendeza hadi sasa, mamlaka ya bandari Tanzania TPA wala Wizara ya Ujenzi Uchukuzi, Mipango na Uwekezaji hawajatoa tamko rasmi kuhusu makubaliano yoyote kati ya Tanzania na Saudi Arabia kuhusu bandari ya Bagamoyo. Kwa hivyo kama kuna mazungumzo yoyote kuhusiana na bandari ya Bagamoyo, bunge lijulishwe na taarifa kwa umma itolewe kama sheria inavyotaka. Wakili msomi Boniface Mwabukusi anaenda mbali zaidi kwa kusema caveat emptor, caveat venditor. Sheria za Tanzania kuhusu ulinzi wa rasilimali za asili za Tanganyika hususan bandari zinaweka mipaka madhubuti dhidi ya uuzaji wa mali za umma kwa wageni. Bandari ni sehemu ya miundombinu muhimu ya taifa na kwa mujibu wa sheria zifuatazo zinapaswa kubaki chini ya udhibiti wa umma. 1. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara ya 27 inawataka Watanzania kulinda mali ya umma na rasilimali za taifa kwa manufaa ya wote. Ibara ya 9 inasisitiza kuwa rasilimali za taifa zinapaswa kutumiwa kwa maendeleo ya wananchi wote na si kwa faida ya watu wachache au wageni. Namba 2. Sheria ya Bandari sura ya 166 The Ports Act ya mwaka 2004. Sheria hii inaipa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA jukumu la kusimamia na kuendesha bandari zote za Tanzania. TPA ina mamlaka ya kuingia mikataba ya ubia wa kibiashara, lakini haina mamlaka ya kuuza bandari kwa wageni au makampuni binafsi. Namba 3. Sheria ya umiliki wa ardhi sura ya 113 na 114 The Land Act and Village Land Act ya mwaka 1999. Bandari zinapatikana kwenye ardhi ya Tanzania ambayo kwa mujibu wa sheria hizi haiwezi kuuzwa kwa wageni. Wageni wanaweza kupewa ardhi kwa mkataba wa muda mfupi kwa madhumuni ya uwekezaji, lakini sio kumiliki moja kwa moja. Namba 4. Sheria ya Uwekezaji Tanzania ya mwaka 2022, The Tanzania Investment Act ya mwaka 2022. Namba 5. Sheria namba 5 na namba 6 za ulinzi wa rasilimali za taifa. Sheria namba 5 na namba 6 za mwaka 2016 ziliundwa mahususi kwa ajili ya kulinda rasilimali za asili za Tanzania dhidi ya unyonyaji wa kigeni na kuhakikisha kuwa zinawanufaisha Watanzania. Sheria hizi zinaipa serikali mamlaka zaidi juu ya usimamizi na umiliki wa rasilimali hizo ikiwemo bandari, madini, gesi na mafuta. A. Sheria ya maliasili za Tanzania, yani the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2016, sheria namba 5 ya mwaka 2016. Sheria hii inasisitiza kuwa Tanzania ina mamlaka ya kudumu na ya kipekee juu ya rasilimali zake zote za asili. Mikataba yoyote inayohusisha rasilimali za taifa lazima izingatie maslahi ya Tanzania kwanza. Haitaruhusiwa kuingia mikataba inayopunguza uhuru wa Tanzania katika kusimamia rasilimali zake. Rasilimali za asili haziwezi kuhamishwa kwa wageni au kuuzwa moja kwa moja kwa mashirika ya kigeni. Kwa muktadha wa bandari, hii inamaanisha kuwa serikali haiwezi kuiuza bandari kwa mwekezaji wa nje, kwani hilo litakuwa kinyume na mamlaka ya kudumu ya Tanzania juu ya rasilimali zake. B. Sheria ya mapitio ya mikataba ya maliasili za taifa, yani the Natural Wealth and Resources Review and Renegotiation of Unconcessionable Terms Act ya mwaka 2016, sheria namba 6 ya mwaka 2016. Sheria hii inatoa mamlaka kwa serikali ya Tanzania kukagua na kujadili upya mikataba yoyote ya uwekezaji kwenye rasilimali za taifa ambayo ina masharti yasiyo na manufaa kwa nchi, kubatilisha vipengele vya mikataba vinavyoweza kuhatarisha maslahi ya taifa, kuhakikisha kuwa mikataba yote inazingatia maslahi ya Watanzania kwanza. Kwa muktadha wa bandari, hii inamaanisha kuwa ikiwa kuna mkataba wa uwekezaji wa nje kwenye bandari ambao unahatarisha maslahi ya taifa, basi serikali ina mamlaka ya kufanyia mapitio na hata Kuufuta ikiwa utakuwa na vipengele vinavyoathiri uhuru wa kiuchumi wa Tanzania. Sheria hizi mbili za ulinzi wa rasilimali za asili za Tanganyika zinaweka vikwazo vikubwa kwa uwezekano wa kuuza bandari kwa wageni au kampuni za kigeni. Zinahakikisha kuwa rasilimali za Tanzania zinabaki kuwa mali ya taifa na kwamba mikataba yote inayohusu rasilimali hizi lazima ihakikishe manufaa kwa nchi na wananchi wake. Kwa hiyo, kwa mujibu wa sheria hizi, bandari haiwezi kuuzwa kwa wageni kwa sababu ni sehemu ya rasilimali za taifa zilizo chini ya mamlaka ya kudumu ya Tanzania. Sheria hii inaruhusu uwekezaji wa nje kwenye miundombinu ya kimkakati, lakini kupitia mikataba ya muda maalum na si uuzaji wa mali za umma. Tambueni kwamba iwe iwavyo, sheria za Tanzania haziruhusu kuuza bandari za Tanganyika kwa wageni. Huyu ni wakili msomi Boniface Mwabukusi ameyazungumza hayo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X ama Twitter. Kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza wakili msomi Boniface Mwabukusi kufuatia habari iliyotoka na kutikisa mitandao mbalimbali ya kijamii miongoni mwa Watanzania, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.